Losema Harmonize tulikuwa lebo moja, kuna tofauti nyingi ambazo zilitokea mimi na yeye, ambazo zingine zilikuwa za makusudi, zingine ni misunderstanding, yaani kwamba mtu anajua hivi, mwingine anajua hivi, then ikawa ni ugomvi mkubwa. Lakini at the end of the day sisi binadamu tunaishi, lakini baadaye kuna maisha baada ya vita, umeelewa? Sina kuna vizazi pia. Sisi tunaweza tukawa tuna ugomvi, watoto wetu au familia zetu pia wakaendelea na ule ugomvi. Tumeona mambo yalitokea kwa kina Tupac, kwa kina BIG, then we don't have to keep it kwenye nchi yetu. So tuliongea kama watu wazima kwamba hatutaki kugombana. Kwa nini? Kama kuna sehemu tumekoseana na nini, tuliongea mambo yakaisha. Kwa hiyo he's my brother. Licha ya kwamba sio tuna ukaribu huo eti kwamba tunaongea, lakini hatuna vita, au sio bana? Tunaongea sometimes, tunakutana, tunapokutana maisha mengine yanaendelea. Lakini speaking about namaliza swala la mwisho, speaking about Harmonize, mziki ni vibe. Uwezo ukasema tunaenda kurekodi hit leo au tunaenda kufanya collab leo. Itakapofika time tuna vibe au tuna idea yoyote tutafanya. Kwa tegemea chochote kinaweza kutokea anytime.
Zaidi pia ni kuhusu tuzo alizozipata Harmonize kule nchini Marekani. Atufahamishe kile ambacho kinazungumzwa kwamba kuna baadhi ya wasanii wananunua tuzo zile kwa ajili ya kutengeneza fame, na yeye anasemaje kuhusiana na hilo?
Watu wa nyumbani au wa Tanzania tungebadilisha mindset na kuwa kwenye positive, kwa sababu ili wasanii waende mbali hawahitajiki kupata crowd ya watu wengine ili ndo waende mbali. Wanatakiwa kwanza wapate crowd ya nyumbani kwao, ili ile crowd ya nyumbani kwao ndio iwasaidie kwenda kupata crowd ya watu wengine, kama wanavyofanya Nigerians. Wao wenyewe kwanza wanasapotiana sana. Wao kwanza wanakivalue kile kitu chao kwanza. Nguvu wanaweka kwenye kitu chao, hata watu wengine nyewe mnaiona. Msanii yote duniani akitaka kufanya kazi na wewe, anataka angalie kwenu unafanya vipi, wanakusupport vipi, una nguvu gani. Ile nguvu sasa inakuwa ni reflection ya wao kuweza kufanya kazi na wewe. Lakini sasa kama watu wa tuzo wamekupa wewe tuzo kama msanii bora, wanategemea watu wa nyumbani kwenu wawe proud na ile tuzo. Wanashangaza na kuja message pale, nyinyi mmeuza hiyo. Yani inakuwa ina disappoint. Kwa hiyo siamini kwenye swala la kununua tuzo sana tu, watu watusupport tunapokuwa tunapata hizi tuzo na zingine tunazipata mbali. Kama mimi nafikiri kama watapata watu wa tuzo, sasa mimi sikusafiri na tuzo kama tatu Marekani ambazo kama anaweza nafikiri atakuja nazo pia Bwana Harmonize, kwa sababu sasa hivi tunaongea, he is my brother. Kwa hiyo nimeshinda Miami, nimeshinda New Jersey, hizo ni tuzo wanatoa. Kwa watu wa nyumbani wanatakiwa sisi watu support na wawe proud na zile tuzo ambazo tutakuwa tunazipata, kwa sababu zinatupa nguvu ya kuzidi kwenda mbali zaidi. Lakini sio kwamba kuna manunuzi yote yanafanyika. I don't think kwamba kuna hicho.